Rehema Bwana, rehemu, rehemu Adonai, rehemu, rehemu mfalme wa utukufu. Tunaomba rehema Bwana, tusafishe, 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 tusafishe. E Bwana, tusafishe, tusafishe, tutakase kwa damu yako ya thamani. Tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa ajili ya mahali hapa, tunaomba rehema kwa ajili ya madhabahu yako ya mahali hapa, tunaomba rehema kwa ajili ya watumishi wahudumu wanaotumika kwenye madhabahu mahali hapa. Tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Bwana. Omba rehema mtu wa Mungu kwa ajili ya eneo la mahali hapa. Biblia inasema ni dhambi ambazo zinapunguza utukufu wa Mungu. Tunaomba utukufu wa Mungu usipungue mahali hapa. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Utukufu wa Mungu uzidi kuangaza mahali hapa. Uwepo wa Mungu uzidi kukaa mahali hapa kwa njia ya rehema tu. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya madhabahu yako. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya madhabahu yako. Tunaomba rehema Bwana asubuhi ya leo, hiyo damu ya Yesu ipite kwenye madhabahu ya mahali hapa, isafishe, isafishe chochote uovu, chochote kinachozuia uwepo wa Mungu mahali hapa. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Tunaomba rehema asubuhi ya leo, tunaomba rehema, tunaomba rehema. E Bwana, rehemu, rehemu, rehemu Bwana. Wewe si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema. Umesema nirudieni nami nitawarudia. Chochote uovu, chochote uasi kwenye madhabahu yako ya mahali hapa, kwa watumishi wako wanaotumika mahali hapa, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba neema utakaso juu yao asubuhi ya leo. Tunaomba neema utakaso juu ya hao watumishi wanaotumika mahali hapa, ili wasitumike chini ya kiwango, bali Bwana mabwana ukazidhihirishe nguvu zako, ukadhihirishe uwezo wako, ukatembee pamoja nao, ukafanye mambo makubwa pamoja nao, ukizitenda zile ishara zako na ajabu zako. Asubuhi ya leo tunaomba neema upatanisho kwa ajili yao, tunaomba neema upatanisho kwa ajili yao, neema upatanisho kwa hiyo damu ya Yesu, kwa hiyo damu ya Yesu. Eh Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana. Kila anayeingia mahali hapa, kila anayeingiza mguu wake kwenye lile geti, mtakase Bwana, mtakase Bwana, mtakase, mtakase kwa hiyo damu ya Yesu, kwa hiyo damu ya Yesu, mtakase. Maana mahali hapa ni patakatifu, ni patakatifu. Chochote uovu, chochote uasi, Baba takasa, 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 takasa. Hiyo damu ya Yesu ipite, iwatakase, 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 iwatakase. Kila ingiaye mahali hapa moyo wake uwazi mbele za Bwana. Takasa, takasa Bwana, takasa, takasa Bwana, safisha. Asubuhi ya leo tunaomba rehema, tunaomba rehema, maana ni huruma zako kwamba hatuangamii. Hizo rehema zako hazikomi, ni mpya kila asubuhi, nasi tunazitangaza asubuhi ya leo mahali hapa, hizo rehema zako. E Bwana mabwana, tunaomba rehema. Chochote kile ambacho kiko kinyume na wewe mahali hapa, chochote kile ambacho kiko kinyume na mapenzi yako, tunaomba utakase. Takasa, takasa Bwana, takasa, takasa Bwana, takasa, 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 takasa mfalme wa falme, takasa e Bwana mabwana, rehemu Bwana, rehemu dhambi na makosa, rehemu, rehemu. Ndani ya damu Yesu tunayo neema na masamaha ya dhambi. Tunaomba masamaha ya dhambi asubuhi ya leo, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, ututakase Bwana, ututakase Bwana, takasa hata taifa letu, takasa Bwana viongozi wetu, takasa ndugu zetu, takasa Bwana mabwana, takasa Bwana mabwana, takasa Bwana mabwana, takasa Bwana mabwana. Tunapita kule bungeni, tunapita Ikulu, e Bwana takasa, safisha, safisha uovu wote unaoendelea kule. Asubuhi ya leo tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, hizo damu zinazomwagwa pasipo hatia, nasema iko damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu huko, isafishe, isafishe, itakase, itakase, iondoe kila uovu, iondoe kila uovu katika jina la Yesu, iondoe kila uovu machoni pa Bwana, iondoe kila uovu machoni pa Bwana. Asubuhi ya leo tunaomba neema upatanisho, tunaomba neema upatanisho, tujipatanishe, tujipatanishe nafsi zetu, tujipatanishe nafsi zetu. Na asubuhi ya leo tunajipatanisha nafsi zetu na huyo Bwana mabwana, yeye ni mtakatifu. Mwambie Bwana, nitakase, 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 nitakase. Asubuhi ya leo nitakase. Ujue moyo wako uko wazi, moyo wako uko wazi, moyo wako uko wazi. Siwezi kujificha popote, nikajificha nikajitenga na uwepo wa Mungu, bali Moyo wangu uwazi wakati wote, uwazi mbele za Bwana. Nisamehe, wanijua vema, nisamehe Bwana. Tuko mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Safisha Bwana mabwana asubuhi ya leo, takasa, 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 takasa wanao Bwana. Tuko mahali hapa, tuko mahali hapa, tuko mahali hapa. Amesema salini Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako ni kuu sana, litukuzwe. Utusamehe makosa yetu asubuhi ya leo, utusamehe Bwana kama na sisi tuwasameheavyo wale waliotukosea. Uturehemu, uturehemu, utusamehe Bwana, utusafishe, nisafishe, tusafishe, tusafishe, tutakase, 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 tutakase Bwana, tutakase asubuhi ya leo, tutakase asubuhi ya leo. Damu ya Yesu Kristo itawale mahali hapa, kupita kwa kila mmoja, kumsafisha, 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 kumsafisha. Sema napitisha damu ya Yesu mpaka kwa ndugu zangu, napitisha damu ya Yesu kwa watoto wangu. Safisha, safisha Bwana, safisha, safisha Bwana, safisha, safisha Bwana. Dhambi huwa inampatia ibilisi nafasi. Nasema pitisha, pitisha, pitisha hiyo damu ya Yesu, iondoe uhalali wowote wa adui kwako, uhalali wowote wa adui kukumiliki. Sema napitisha damu ya Yesu, damu ya Yesu itakase, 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 isafishe, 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 isafishe. Miili yetu ni hekalu, ni hekalu, ni hekalu, ni hekalu. Nitausafisha sana uwanda wangu, asema Bwana. Sema Bwana nisafishe tu asubuhi ya leo, nisafishe. Nahitaji kujipatanisha na wewe, nahitaji kuwa na uhusiano mzuri na wewe. Nipatanishwe na wewe Bwana, nipatanishwe na wewe, nipatanishwe na wewe, nipatanishwe na wewe katika jina la Yesu. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema. Anatusafisha, anatusafisha katika jina la Yesu.
Omba, omba, omba. Mwambie Mungu nisafishe, nitakase, nisafishe, nitakase, nisafishe kwa damu yako, nioshe kwa damu yako. Damu ya Yesu inanena mema, ikanene mema kwako, ikanene mema kwenye maisha yetu. Ituoshe, takase, ituoshe, takase, nisafishe, nitakase, nioshe kwa damu yako Bwana. Turehemu Bwana, turehemu Roho Bwana, turehemu Roho Mtakatifu. Tuoshe asubuhi ya leo, tuoshe kwa damu yako. Damu yako inanena mema, damu yako inatenda mema, damu yako ipite kutuosha, ipite kutuosha asubuhi ya leo, ipite kutuosha asubuhi ya leo. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi umemkosea Mungu kiasi gani, tubu kwa damu ya Yesu. Ribosha karabokuria, rimosha kiraboshaka, kwa damu ya Yesu inanena mema. Tuoshe takasa asubuhi ya leo, tuoshe takasa asubuhi ya leo, tuoshe katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, damu yako ina nguvu, damu yako inatakasa, damu yako inasafisha, damu ya Yesu ina nguvu. Rikarabosha karabokuria, rimosha katarababasika, ripapasaka, rabobosika, rikirabosha tatata, rabasikirabo, rimosha kata, kwa damu ya Yesu. Asante Mungu, asante Jehova, asante Roho Bwana, kwa damu ya Yesu. Katika kitabu cha Isaya 43 neno la Mungu linasema, Isaya 43 mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda kwa sababu hiyo. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4 linasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pa Mungu. Haleluya. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pa Mungu, machoni pa Mungu wewe ulikuwa wa thamani, akakuona kuwa wa thamani, akakuona kuwa unastahili. Haleluya. Ndio maana akafanyeje? Anatuma watu kwa ajili yako, anatuma watu. Haijalishi unawaza kiasi gani, haijalishi unasema maisha yangu yanaenda vibaya kiasi gani, lakini Mungu anafanyeje? Anakutumia watu. Haijalishi maisha ni magumu, watoto wapo shuleni, hauna ada ya shule, watoto wapo shuleni, hauna sare ya shule. Haleluya.
Bwana Yesu anafanya njia pasipo na njia, anafanya njia pasipo na njia. Hajalishi watoto toka kaskazini, hajalishi watoto toka mashariki, hajalishi watoto toka magharibi, hajalishi watoto toka pande zote, lakini Mungu anafanya njia pasipo na njia. Usitumie akili yako, usitumie mawazo yako, mtegemee Mungu kwa sababu ni yeye ndio kimbilio letu, yeye ni msaada wetu, yeye ni tegemeo letu. Haleluya, haleluya. Kwa kuwa umemtumaini Bwana kuwa Mwokozi ni wa maisha yako, hata kwenye shida zako pia anafanya, anatenda, anajenga maisha yako kama alivyokufanya kuwa mwana wa pekee. Haleluya. Usimame kwenye dhamu yako, usimame kwenye nafasi yako, simama kwenye nafasi yako, mwambie Mungu, ninaomba unitumie watu, ninaomba, maana umesema utanitumia watu, utanitumia watu. Asubuhi ya leo mwambie Mungu, nitumie watu waje kutie moyo kwenye wokovu wako, waje wakutie moyo. Haijalishi watu wanakuvunja moyo kiasi gani, haijalishi watu wanakuangusha kiasi gani, mpaka inafika muda unakata tamaa kuhusu wokovu ulionao, kuhusu maisha ulionayo, unasema mbona napitia maisha magumu kiasi hichi, Mungu wangu naye mwabudu yuko wapi? Usilete malalamiko mahali pa Mungu. Mungu hahitaji malalamiko, bali unatakiwa usimame kwenye nafasi yako, unatakiwa usimame kwenye nafasi yako. Haijalishi, utaona tu watu wanakuja, utaona tu Mungu anatenda miujiza ya ajabu. Haleluya, haleluya. Haijalishi magonjwa kiasi gani yamekutesa kwenye maisha yako, haijalishi shida zimekupiga kiasi gani, haijalishi maisha yamekupiga kiasi gani. Mungu si mwanadamu, Mungu si mwanadamu jinsi unavyofikiria wewe. Mungu ni mtu wa ajabu sana. Mungu ni mtu wa ajabu aliyesimama kwa ajili yako, maana amekuchagua ili usimame kwenye nafasi yako. Amekuchagua kuwa mwana wa pekee. Wangapi wanatamani kuwa kama wewe, wamtumikie Mungu kama wewe, lakini nafasi hiyo hawapati. Haleluya, haleluya. Simama kwenye nafasi yako, simama kwenye nafasi yako, maana wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni mtu wa thamani sana, wewe ni mtu wa thamani sana. Mwambie Mungu, mimi ni mtu wa thamani, mimi ni mtu wa thamani. Haijalishi nimepitia shida kiasi gani, haijalishi nimeumia kiasi gani, haijalishi watu wameniumiza kiasi gani, haijalishi shida zimenipiga kiasi gani. Mwambie Mungu, mimi ni mtu wa thamani sana kwako. Ribo shakarabokuria. Mwambie Mungu, maana maisha yangu haijalishi nimepigwa, umaskini umenipiga, Mungu atakutumia watu. Omba asubuhi ya leo, mwambie Mungu, naomba nitumie watu asubuhi ya leo. Rikarabosha karabokuria rabosi kirabosha karababasika rimosha katatate ribosika ripapasaka rababosika rimoshikirebosika ripapasika. Yesu asante, maana anatutumia watu, anafanya njia pasipo na njia. Afungue milango ya kufanikiwa kwako, afungue milango yako asubuhi ya leo. Rikarabosha karabokoya rimosha katatata ribosikiabo. Fungua hiyo milango iliyofungwa kwa ajili yako, fungua hiyo milango iliyofungwa kwenye maisha yako, fungua hiyo milango iliyofungwa juu yako. Rikarabosha karabokoya, ninafungua milango iliyofungwa, hiyo milango ya baraka kwangu, hiyo milango ya baraka kwangu. Rikarabosha karabokoya rimosha katatata ribosikiabo ripasakarabokuria. Yesu asante, nifungulie milango ya baraka, nifungulie milango ya kuinuliwa kwangu, nifungulie milango ya kuinuliwa kwangu, nifungulie milango ya kufanikiwa kwangu, maana umesema utatuma watu watakao kuja kunifariji, watakao kuja kuniinua. Ribo shakarabokuria. Asubuhi ya leo na mimi nakuja mbele zako, nahitaji watu wa kunisetia moyo, nahitaji watu wa kuniinua. Baba achilia, Baba achilia. Ribo shakarabokuria ribo sikirabo. Asante.
Rabo saka riko shanda, ripopo saka riko saka. Mwambie Baba, tuma watu. Wapo watu walioachiliwa kwa ajili yako. Mwambie Baba, kokote walipofungiwa, hao watu waachiliwe saa hii, waje kwa ajili yangu. Rabo saka riko shaka, ribobo saka ribobo saka, raba saka riko shaka. Unapotamka kuna mtu aliyeandaliwa kwa ajili yako, anaachiliwa kuja kuzileta hizo baraka zako. Rabo saka riko sha, ribo sika ribobo saka, rabababasa, riko shaka rababasaka, rabababasa, riko saka rababasaka. Bwana anasubiri kauli yako, aachilie jeshi kukusaidia kutimiza kile Kisema wetamka tu rabababasaka riko shaka rababosika rababosaka ribobokuria rapapasa. Mwambie Bwana, hao watu ulioachilia kwa ajili yangu Bwana waje. Mwambie waje, hao watu wapo, wameshaandaliwa, wapo kwa ajili yako. Bwana anakuambia kwa sababu umenipenda, basi ninatoa watu kwa ajili yako. Huyu Mungu amekupenda asubuhi ya leo. Huyu Mungu amekupenda asubuhi ya leo. Rababasaka riko shaka rababasaka rababasaka riko saka. Wewe ni wa thamani kwa Mungu, wewe ni wa thamani kwa Mungu. Kuna watu wameachilia kwa ajili yako, kuna watu wameachilia walete baraka zako. Rabobosa riko shaka rababasaka ribobosika ribobosa ripoposa riko saka rababasika ribosaka riko shaka. Toa tu amri, sema watu walioachiliwa kwa ajili yangu waje. Sema watu walioachiliwa kwa ajili yangu waje. Kuna watu watatoka kutoka pande zote za dunia, haijalishi wanatokea wapi, hiyo sio wewe kujua. Mungu anajua mahali hao watu wapo. Mungu anajua mahali hao watu wapo. Rabobosaka riko sharibobosaka rabobosaka ribobosa riko shaka rababasaka rapapasa riko shaka ribobosaka. Anasema kwa kuwa umekuwa wa thamani, nami nimekupenda, nimetoa watu kwa ajili yako. Ni nani anayezuia watu? Ni nani anayezuia watu kukufikia? Nasema asubuhi ya leo, tamka tu neno, hao watu walioachiliwa waje kwa ajili yako. Hao watu walioachiliwa waje kwa ajili yako. Rabobosaka riko sharibobosa riko saka ribobosanda rabababa riko saka ribobosa riko shaka ribobosaka rapapapapa. Kuna watu hapo wamefungwa na adui, lakini wamebeba baraka zako. Kuna watu hapo wako tu wamekaa, hawajui hizo baraka wapeleke wapi, kumbe wamefungwa na adui. Nasema tamka neno, tamka neno asubuhi ya leo. Rabobosaka riko shaka rababa rapapasika riko saka rababasaka rabababasaka. Sema watu waliotumwa kwa ajili yangu waje, waje. Rababasaka riposaka. Kuna nguvu kwenye matamshi yako. Rababasaka, unapotamka kuna jeshi nyuma yako linakusaidia kutenda. Unapotamka kuna jeshi nyuma yako linakusaidia kutenda. Wasema tu alioshika baraka zangu waje.
Masia Elimo saka yemesekita.
Rababasaka rikosharebabasaka rababasika rikosaka.
Wewe ni wa thamani sana. Endelea kumwomba Mungu. Wewe ni wa thamani sana. Mungu amekuweka kwa kusudi. Usiangalie mapito unayopitia, tazama uthamani ambao Mungu amekupa. Wewe ni wa thamani sana. Sio mtu wa kulia, sio mtu wa kulalamika. Kuna kitu cha thamani ndani yako. Ukikigundua hutaishi maisha hayo unayoishi. Utasimama kwa miguu yako. Usikate tamaa. Daudi alipofika Ziklagi, watoto wake wamechukuliwa, mke wake amechukuliwa, haoni msaada mwingine, nyumba zimechomwa moto. Akajitia nguvu katika Mungu wake, akajitia nguvu katika Mungu wake. Na wewe popote ulipo, Mungu uliye naye anazo nguvu. Iweni hodari katika uweza wa Mungu, iweni hodari katika uweza wa Mungu. Mungu anazo nguvu, anahitaji watu hodari watakaojitia nguvu, watakaojitia nguvu. Mungu hafanyi kazi na watu waliokata tamaa. Mungu hafanyi kazi na watu waliokata tamaa. Shetani marafiki zake ni watu waliokata tamaa. Hata kama umelala kitandani, sema sitakufa, nitaishi nami nitayasimulia matendo ya Mungu. Hata kama madeni yamekushika mpaka unashindwa kulala nyumbani, sema sitakufa, nitaishi nami nitayasimulia matendo ya Mungu. Huo ni ushuhuda wako wa kesho, huo ni ushuhuda wako wa kesho. Nasema hata ushibe dharau, hata kama wamekukatisha tamaa, hakuna anayekujali, bado Mungu anasema wewe ni wa thamani. Ropoko sikita ripromoko sandarata Lobosa robokuta. Wewe ni jiwe la thamani. Haijalishi udongo umelizunguka, haijalishi matope yamelizunguka, lakini iko siku mchimba madini ataikuta hilo jiwe, atalikuta hilo jiwe. Litauzwa Marekani, litauzwa India, litauzwa China kwa bei ya thamani. Nasema usijali matope yaliyokuzunguka, bado wewe ni wa thamani, bado wewe ni wa thamani. Usisikie maneno ya watu. Rapakasikita zopokotete. Kuna mtu ametolewa kwa ajili yako, kuna mtu ametolewa kwa ajili yako, kukutoa kwenye hiyo hali, kukutoa kwenye hiyo hali. Tulia tu mbele za Bwana, tulia tu mbele za Bwana. Kuna malaika atakuongoza mpaka mahali pako pa juu. Kuna malaika atakuongoza mpaka mahali pako pa juu. Ripokosete, kitakachokusaidia ni maombi, kitakachokusaidia ni maombi. Shetani anataka uache msimamo ulio nao, anazunguka zunguka kama simba akitafuta mtu ammeze. Kinachotakiwa kumezwa ni hiyo imani yako. Hiyo imani yako ndio kitu cha thamani kilichowekwa ndani yako. Shetani anakitafuta, anakupitisha kwenye hayo unayopita. Sio kwamba Mungu hawezi. Ripakasekete zomokoteniza, sema nitatoka, nitatoka, nasema natoka tena, nitatoka kama dhahabu, natoka kama dhahabu. Haijalishi rapapapa, haijalishi rima kasakata lobota ropokotenikata. Kwenye moto ni ruksa kuingia, kwenye moto tunapita. Nasema kuungua ni marufuku, lakini kwenye moto tunapita, ila hatungui. Rikamakata lobobosa zopopopo, usiogope huo moto, nasema utateketea wewe. Rimasa, rimasa, wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa thamani. Rimokoposata lebena ondoramanta libosa kanita repremesinirita zopromololosa ribokotenikata ribokotenikata. Ongeza uthamani wako, ongeza uthamani wako kwa kujitamkia mwenyewe. Ongeza uthamani wako kwa kujitamkia mwenyewe. Ongeza uthamani wako kwa kujitamkia mwenyewe. Unapojidharau ndipo na ulimwengu wa roho unakushusha cheo. Unapopanda, oh, unaposema kama Mungu anavyosema, nasema kuna vitu vinapanda kwako. Ribabasa zoporobota rimondorobota. Mungu ana neno na wewe leo. Mungu ana neno na leo wewe. Ribosa ribobosa ritenekete oh ribosa kata. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako, kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Unaogopa nini? Huyu ndiye Mungu aliyekuumba. Anasema leo, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Kwa nini unajidharau? Kwa nini unajidharau? Acha watu wakuone watakavyokuona. Ropokoposata. You are VIP person. Ripokoseketete. Wewe ni very important people. Ropokosekitata. Lomondorobokotete. Remesitoto. Elibosa. Watu wa thamani omba. Watu wa thamani omba. Mnapendwa sana na Mungu. Mnapendwa sana na Mungu. Danieli alikokuwa katika maombi ya siku 21, malaika alimtokezea akasema, Danieli, mtu upendwaye sana, nimekuja leo nikupe ufahamu na Nasema huyo malaika yuko hapa leo kwa ajili ya kila mtu anayeomba, sio mtu anayelalamika. Malaika wanamtafuta mtu anayeomba, sio anayelia. Makatito lobo sakatanaza. Yule malaika akasema, Danieli, mtu upendwaye sana, maombi yako tangu ulipoanza siku ya kwanza Mungu alisikia, Mungu alisikia. Ila hapo angani kuna mechi, ila hapo angani kuna wakuu wa anga. Mkuu wa Uajemi ametuzuia kwa muda mrefu. Mkuu wa Uajemi ndio amezuia baraka zako. Yuko hapo kwenye anga, yuko hapo kwenye anga. Apigwe, apigwe. Nasema kumbe yupo anayezuia maombi kwenye anga. Nasema apigwe, apigwe. Piga huyo mkuu wa anga wewe.
Piga, piga, piga huyo mkuu wa anga. Leo ni siku ya kushughulikia hao wakuu wa anga wanaochelewesha majibu ya maombi yako. Danieli alikuwa mtakatifu, lakini aliomba, maombi yake yalizuiliwa. Asubuhi ya leo tunashughulikia hao wakuu wa anga popote pale walipo. Nasema piga, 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 piga. Unayo nguvu, unayo mamlaka ya kupiga, ya kupiga. Leo tunapiga, leo tunapiga hao wakuu wa anga, tunawashughulikia hao wakuu wa anga, hao wakuu wa Uajemi waliozuia baraka zako kwa muda mrefu. Leo tunapiga, leo tunapiga, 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 tunapiga. Sema naagiza malaika kwa ajili ya wakuu wa anga. Wako malaika ambao wanajua kushughulikia hao wakuu wa anga. Wako malaika walienda kujibu maombi ya Daniel yaliyozuiwa kwa kuwapiga wale wakuu wa anga. Asubuhi ya leo tunawasha moto kwenye anga, tunawasha moto kwenye anga. Sema kwenye anga langu nauwasha moto, na piga piga, na piga piga hao waliokaa kwenye anga, hao wanaozuia baraka zangu. Asubuhi ya leo napiga leo, napiga leo, napiga leo. Waachie, waachie, usiombe kinyonge, usiombe kinyonge. Nasema hivi, shetani sio kubembelezwa. Shetani huwa anahitajika kukutana na watu wenye nguvu na ujasiri kama wewe hapo, ili aachie vitu vyako, ili aachie vitu vyako. Asubuhi ya leo tunapiga wakuu wa anga, tunapiga wakuu wa anga, hao wakuu wa giza. Leo tunawasha moto, tunawapiga, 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 tunakamata rungu la Bwana, tunawapiga wakuu wa anga. Asubuhi ya leo tunapiga, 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 piga, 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 piga mtu wa Mungu, piga, piga, piga. Usibaki kulalamika, usibaki kulia tu, nimeomba sana, lakini leo ingia rohoni, piga wakuu wa giza, piga wakuu wa anga, tunawapiga, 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 tunawapiga. Wewe, watu wanauwasha moto, watu wako busy, wanahitaji haki yao. Asubuhi ya leo wanapigwa, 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 wanapigwa. Waachie haki yako, waachie majibu ya maombi yako, waachie baraka zako. Hao ndio wanaozuia mvua ya baraka kwenye maisha yako, hao ndio wanaozuia. Sema leo waachie. Napiga, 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 napiga. Asubuhi ya leo napiga, piga hao wakuu wa anga, piga, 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 piga. Malaika wako kazini kushughulikia hao wakuu wa anga waliokucheleweshea baraka zako kwa muda mrefu. Leo waachie, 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 waachie. Asubuhi ya leo ni siku ya maombi ya mtu mmoja kujibiwa, ni siku ya haki ya mtu mmoja kupatikana. Nasema wapigwe.
Yes, nasema piga hao, piga hao. Wamekukatisha tamaa mpaka unajiita kapurwa, unajiita maskini, unajiita hohehahe, unajiita mlala hoi. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Nasema piga hao, piga, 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 wapigwe. Mungu anakuita, wewe ni wa thamani. Mungu anakuita, wewe ni wa thamani, anakupenda. Nani kakwambia Mungu amekuacha? Nani kakwambia Mungu amekuacha? Anakupenda. Haijalishi mtoto wako anaumwa, anakupenda. Haijalishi umelala kitandani, anakupenda. Haijalishi mume wako amekutenga, anakupenda. Haijalishi unatukanwa kila kona, anakupenda.
Haijalishi polisi wanakutafuta, anakupenda. Ropokose, jitamkie, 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 anakupenda. Kuna mtu ametumwa kwa ajili yako, kuna mtu ametumwa kwa ajili yako, kuna mtu ametumwa. Repesikia, omba, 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 omba. Anasema nitaiambia kazini, toa nayo kusi, usizuie, waleteni wanangu kutoka mbali na binti zangu kutoka misho ya dunia. Kuna watu wanaambiwa kutoka Marekani, toa. Kuna watu wanaambiwa kutoka China, toa kwa ajili yako, kwa ajili yako. Nasema watoe sasa, watoe, watoe kwa ajili yako. Anakupenda sana. Hizi ndio taarifa ya habari ya leo, inaitwa good news, sio breaking news, ya kwamba Yesu anakupenda wewe. Ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Rikapo repeta, haijalishi unatembeaje, haijalishi unavaaje, riba ropokose, jitamkie hivyo, usijione panzi, usijione panzi, jione ni mtu unayependwa, jione ni mtu unayependwa. Lapakasia ropozozo zoprobokotenika rapakatatata labasa ripramakati. Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, sikilizeni. Kwa nini nina furaha? Ni kwa sababu ninapendwa. Orabas rapa obabos.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Watu wote sikilizeni, Mungu ananipenda hata kama mnanichukia.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Leo nawaambia Mungu ananipenda. Oh, haleluya!
Mungu ni pendo, anipenda.
Mwenzenu ninapendwa. Ripo sokoteniza ribababos
Mungu ni pendo, apenda watu.
meseketenika.
Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni mwenzenu ninapendwa.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda.
Repepepe, hamnielewi. Mungu ni pendo. Hey.
Hallelujah.
Hawajaelewa. Hey, yes.
Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Pendo, apenda watu. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Pendo, apenda watu. Jamani, analipotea katika dhambi, jamani,
Nikawa mtumwa wa shetani.
Oh, nilipotea
Alipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani.
ha, mimi Oh, akaja nani?
Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa
Wewe pendo, wewe oyo, oh, alikuja nani? Yes, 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 yes. Wewe osikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda
Sikilizeni, hamnielewi.
Sikilizeni,
E Mungu nipe, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Ah.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Hey.
Mungu ni pendo, anipenda.
Sababu hii
Namtumikia,
anamsifu yeye. Oh, sababu gani? Ndiyo maana
namtumikia, namsifu yeye siku zote.
glory to God. Oh, sababu gani? Ropromosenderete rapakatete. Sikilizeni furaha yangu. E Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Ah,
Mungu ni pendo, apenda watu.
ah. Jemaka.
Mungu ni pendo, anipenda.
Nalifurahia waliponiambia twende morning glory.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba.
Nalilukaluka waliponiambia twende morning glory.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba.
Oh, nalilukaluka waliponiambia twende lunch hour.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba.
Jamani, twende leo, twende, twende, twende,
Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba.
twende, twende.
Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba.
Kuna amani, kuna furaha, kuna kucheza, kuna baraka.
Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba.
Atwende, atwende,
Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba.
atwende,
Nyumbani kwa Baba.
atwende, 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 twende,
Oh, nyumbani kwa Baba. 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 Nyumbani kwa Baba.
atwende, atwende, atwende,
Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba.
twende leo, atwende, atwende, atwende,
Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba.
atwende.
Nyumbani kwa Baba.
Nama, kuna furaha, kuna baraka, otwe, otwende, atwende leo, otwende, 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 atwende, atwende, otwende.
Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba. Oh, nyumbani kwa Baba. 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 Nyumbani kwa Baba.
Oh,
Nyumbani kwa Baba. Nyumbani kwa Baba.
tutaimba hosana, tutaimba hosana Bwana Baos kule kwa Baba, tukizunguka zunguka kiti cha enzi, tutaimba hosana, oh, tutaimba,
Tutaimba hosana.
kule kwa Baba,
Tutaimba hosana.
kule kwa Yesu,
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
oh, tutaruka na Bwana Ashedai, yeah.
Tutaruka na Bwana.
Hallelujah.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi,
Hey, hey, To God. Sema nasikia raha. Nasikia furaha. Furaha ya Bwana ni nguvu zako. Shangilia Bwana. Ukifurahi kanisani unapokea nguvu. Haleluya. Hebu tukae mbele za Bwana. Yesu ni mwema sana. Kazi ya neno ni kukuonyesha picha wewe ni nani. Shetani ameharibu sura yako, ameharibu jina lako, ameharibu identity yako, kitambulisho chako kimechanwa chanwa na shetani. Lakini Yesu ameleta copy original. Who are you? Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Huyu binti wakati anasoma hili neno, nilisikia moto unawaka kwenye mwili wangu. Nikasema, yani kumbe hili jamaa limetuchafulia namna hii. Tunaenda tukijiona kama sisi ni takataka, kumbe ni majitu ya Mungu. Hallelujah. Tunapendwa sana. Oh, nasikia mbinguni, hey, Yesu anasema I love you. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus, I miss you. Ah, hebu mchumu Yesu, mwambie mwa. Hallelujah. Makofi. Oh, nasikia raha. Lakini huyu msomaji Bwana ametubania. Kwa nini ameanzia hapa chini? Mimi nasema kwa kifupi tu. Hiyo Isaya 43 inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, taja jina lako wewe. Yakobo alishakufa. Kuhuruku ni kuumba. Anasema lakini sasa Bwana aliyekuumba, Haya, sajile. Wengine watasema hivyo hivyo, nitapata wengi. Yeye aliyekuumba asema hivi, usifanye nini? Nina hofu, yani naogopa. What? Anakuambia nini? Usiogope. Maana nini? Nimekukomboa. Usome Biblia wewe, utakoma. Anasema usiogope. Maana nini? Nimekuita kwa jina gani? La kwako. Haleluya. Hebu jiite jina lako, taja kwa sauti. Aya, tena tena, asajile. Oh, haleluya. Wewe uwangu. Alafu upitapo kwenye lami, upitapo kwenye raha tu, upitapo tambarare. Sikia sasa, kibano ndio kinaanziaga hapo. Upitapo katika maji mengi yatakusomba. Nitakuwa pamoja nawe. Oh, hata kama hujui kuogelea, Yesu anajua. Kwanza Yesu huwa haogeleagi, anapita juu ya maji. Wewe bwana, hey. Kilichomponza Petro ni kuangalia mawimbi na mashaka, akaanza nazama. Lakini angeendelea kutembea. Mbona ungepatrol juu ya bahari? Wewe bwana. Kila mmoja anaweza kutembea juu ya maji akiwa pamoja na Yesu, lakini kinachotuponza ni mashaka. Unaangalia mawimbi, hivi nitapona mwaka huu kweli? Jamani, unaanza kujitabiria wewe mwenyewe kifo chako. Kweli nakufa mwaka huu. Unakufa. Ujijui wewe ni nabii. Ukisema nakufa, kisukari hicho, kipresha hicho, umekiruhusu. Sema sitakufa, nitaishi. Kuna ishu ya kufanya. Sio watoto wangu nitawaacha na nani? Ninasimulia matendo ya Mungu. Yaani ni kwa ajili ya story tu. Haleluya. Unaachwa duniani kwa ajili ya story juu ya Mungu. Ukileta ujinga utakufa wewe. Eti kila siku wajukuu zako naambia leo mgongo, leo kiuno. Wape story za Mungu uendelee kuishi. Nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Tunataka wazee watakaosema nilipokuwa kijana kuna binti mmoja alitaka kuniangusha, mimi nikashinda. Haleluya.
Hizo ndio stori za kuongea hapa duniani. Ukileta ujinga unakufa. Haleluya. Acha mastori ya ovyo ovyo. Tutasimulia matendo makuu ya Mungu. Sio shetani amenipiga. Shetani anakuhusu nini shetani? Umeambiwa ukipita kwenye maji ni kweli anatisha. Ndio maana Yesu kwenye boti alirelax. Ametulia. Sio msinitibulie usingizi nyinyi akina Petro, acha paniki. Eti maji yameingia mpaka sasa tufanyeje? Acheni nilale mimi. Hamjui cha kuongea. Yaambie maji tulia. Njoo morning glory, masukosuko unaambia maji tulia, upepo koma. Unarudi zako nyumbani. Wewe sema na siku yako unapiga usingizi, mawimbi yasikumalize, anakupiga. Wengine namuuliza, hii ndoto uliota saa ngapi? Kwenye saa 9, saa 10 hivi. Nyoka alikuja akanimeza. Jamani, ulifanya makosa. Bwana asifiwe. Anasema uendapo katika moto utaungua. Hutateketea. Ila kwenye moto utaenda. Hajasema hutaenda kwenye moto. Jamani wenzenu niko kwenye moto. Nenda. Kwani shingapi? Nenda. Lakini kuteketea marufuku. Ateketei mtu. Haleluya. Wala mwali wa moto hautakuunguza. Bwana asifiwe. Na alionyesha show moja akina Abednego, Shadrach na Meshach. Bwana asifiwe. Unajua Mungu anavyovisema ameshavihakikisha. Sisi wenyewe ni fire. Tukiingia kwenye fire inaitwa fire plus fire. Inaitwa fire ya. Haleluya. Bwana asifiwe. Usijilinganishe na watu wa dunia. Watu wa dunia walivyochungulia tu lile tanuli, nao huko kufika tu majivu tayari. Lakini wanakuta wazee wanapiga story na wanne, naye ni kama mwana wa Mungu vile, ndiye yeye mwenyewe. Haleluya. Kwenye moto jifunze kupiga story na mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Anasema maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa haya maisha ni maisha ya makuhani. Nilisema wewe ni ukuhani wa kifalme. Bwana asifiwe. Sio ombaomba. Nikakupa historia kidogo kwamba Mungu kuitwa kuhani ni mtu anayewasiliana na Mungu kwa ajili ya vitu vya hapa duniani. Sasa Adam baada ya kupoteza ile haki, ikabidi Mungu aanze kutafuta mtu mmoja ambaye anamuona yuko vizuri amwakilishe. Biashara ikaanza kwa Ibrahim, ikaendelea mwisho wale watoto 12 akachagua mtoto mmoja anaitwa Lawi. Kitabu cha mambo ya Walawi utakuta kanuni na sheria za kumfikia Mungu mpaka utachanganyikiwa. Madamu yanachinjwa chinjwa, mara sijui ng'ombe, ukijikwaa kidogo leta sijui mbuzi wa nini. Yaani kile kitabu utakisoma mpaka unachanganyikiwa. Lakini zilikuwa kanuni za kumfikia Mungu, zilikuwa ni ngumu mno. Ndipo Musa akazaliwa kutoka kwenye huo ukoo wa Lawi. Musa, Haruni, ukawa ni familia ya kikuhani. Wakaendelea mpaka Yesu alipozaliwa. Bwana asifiwe. Kumbuka hata habari za kuzaliwa kwa Yesu, alikuwepo kuhani ambaye anaingia mara moja kwa mwaka kuongea na Mungu, mwaka huu tupate nini? Akijichanganya huko anafia huko huko ndani. Wanavuta tu mzoga tupa kule. Mwaka huo umepita hola, hamjasikia Mungu anasema nini. Lakini Mungu aliposhuka, haleluya, akaanza kuongea na watu pale Yerusalemu. Kuhani mkuu, Bwana asifiwe. Alafu baadaye akasema sasa ruksa, kila mtu ataingia mbele za Mungu na kuongea naye kwa raha zake. Bwana asifiwe. Hakuna cha masharti kwamba fulani ndio anionekanie, fulani ndio anitamkie. Wewe una mdomo. Tamka.
Sisi wote ni makuhani, ndivyo Biblia inavyosema. We leo useme mimi ni kuhani, wewe ulisomea wapi? Nani kakwambia ukuhani wanasomea? Kasome Waebrania. Haleluya. Waebrania 5:4 mpaka 10. Niliwapa homework hiyo jana. Bwana asifiwe. Waebrania 5:4 mpaka 10. Waebrania 5:4 mpaka 10. Tuanzie mstari wa kwanza. Anasema, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu. Wewe uliokoka umewekwa kwa ajili ya wanadamu kwenye mambo yanayomhusu Mungu. Yaani yale yaliyoshindikana hapa duniani. Si unasikia wengine wanasema tunamwachia Mungu. Wewe humwachii Mungu. Unasema Mungu, kuna issue inasumbua hapa, tunafanyaje? Anasema piga. Anamwambia piga fire. Haleluya. Wakati wote anasema yani tunakufa tu ukoo wetu. Unasema Mungu, kuna issue inaendelea hapa. Watu wanakufa tu. Anasema kuna mizimu, piga fire. Sio Mungu anashuka kupiga. Anasema ili atoe matoleo ya dhabihu kwa ajili ya dhambi, awe awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Huyo kuhani na mwenyewe yupo humu humu amejichanganya. Kama kupigika naye anapigika, kama kudaiwa naye anadaiwa, lakini ni mpole. Unaona? Maana kuna wengine wanakuwa wakali tu kwa sababu tu mambo yamem. Wewe kuhani, hizi ndio tabia za kuhani. Ishu zake anampelekea Mungu. Unaona? Wafilipi anasema ombeni kwa kila jambo, upole wenu ujulikane na nani? Alafu haja zenu zijulikane na wewe. Unasambaza tu message za matatizo yako. Kumbe unatakiwa kuwa mpole. Unasemaje? Una shida gani? Hii ni tatizo dogo, njoo tupige fire. Unawanasa. Haleluya. Hiyo ndio tabia za kuhani. Anasema na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe na watu wengine, kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Dhambi ndio inasababisha watu wateseke. Pepo likipata penyo tu ndio linakuja. Sasa fika mahali, toa dhabihu, omba rehema kwa ajili ya wengine, omba, lia na Mungu kwa ajili ya mateso ya dunia hii. Anasema na hapa mtu ajitwaliaye, hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Hujisemi wewe mimi ndio nabii mkuu Tanzania nzima. Wewe nani kakwambia? Anasemaga yule, sio wewe unajisema. Acha kielele hicho. Kama kujitamkia, mbona wengi tutasema. Ni Mungu anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa. Ni anaye. Tusikie sauti na sisi tuseme yes, amesema dadi. Wewe unajipromote, lipa watu hela ili tu wakujue, utakoma. Anasema hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii. Watu wanazitafuta heshima kwa nguvu zote. Nini? Umesema nani? Wewe. Yuko anayeleta heshima. Haleluya. Anasema ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Haleluya. Anasema vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia. Si mlimsikia pale mtoni? Ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Yeye siku hizo za mwili wake. Hapa ndio penye ishu. Ili mfikiri kuitwa kuhani ni kuwa na VX kalikali na kukatiza mitaani, mtumishi wa Bwana kapita. Hakuna. Sikia mwenyewe alipokuwa na mwili, huyu kuhani mkuu. Alafu sisi ni makuhani tunawekwa, ni wafalme, mfalme wa wafalme. Aliishije? Isikie hiyo, inakuhusu. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi Na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii. Kwa nini? Kwa nini? Hapo unasema nateseka, hapo hapo tii. Anasema hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Ukoo unakusubiri, familia inakusubiri iokolewe. Ndio maana unapita kwenye hizo changamoto. Simama kwa miguu yako, sema: Baba, nimejua leo mimi ni kuhani, ndio maana ninapitia haya ili niweze kuwaokoa wengine. Kuna wengi nyuma yangu wanasubiri nivuke ili nao watoke. Sitakata tamaa. Mungu niwezeshe. Ndio maana Mungu alimruhusu Roho Mtakatifu aje kwenye maisha yako. Alijua bila yeye hauwezi. Bwana asifiwe. Leo ndio nimekupa ujumbe huu, ujitambue hilo jina lako. Ndio maana unatuona tunazunguka huku na kule. Wiki hii nitakuwa Sekei kwa mchungaji Steven Mbuthi. Tufike pale napo. Unajua sipendi fire iwepo tu Kaloleni peke yake. Hapana, huu ni uchoyo. Tukaliamshe na huko matawini kwingine ambako bado unakuta kumedumaa, pametulia. Tulipokuwa Urosifa tulimuona Mungu. Sasa hivi lile kanisa haliko vile vile lilivyokuwa. Kuna mipepo mingine lazima na sisi tuizukie kule. Kuna wachawi wengine wanatusubiri tu sisi kule tukawafumue. Ni makuhani tumewekwa na Mungu kuwapatanisha watu na Mungu. Elewa hivyo, haijalishi unapita kwenye changamoto kiasi gani. Bwana asifiwe. Waambie watu habari njema kwa hiyo fursa, na inahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yoeli 2:28 mpaka 29 anasema nitamimina Roho wangu siku za mwisho. Nguvu ulionayo zamani alikuwa anakuwa nayo huyu mmoja. Leo kila mtu anaota ndoto, kila mtu Mungu anamfunulia vitu, kila mtu Mungu anampa maono. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya hicho cheo. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema na neema, asante kwa kunifanya kuwa kuhani, kuhani wa kifalme. Yaani nina uwezo wa kuongea na Mungu na nina uwezo wa kupiga watu. Ni kuhani wa kifalme. Nina uwezo wa kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya wanaoteseka, kwa ajili ya Watanzania. Oh, asante Bwana Yesu. Wewe ambaye hujaokoka, sema Bwana Yesu, nisamee makosa yangu, unitakase kabisa. Ninatubu na kukugeukia Yesu, katika jina lako Yesu. Jina langu lifutwe kuzimu na liandikwe mbinguni. Amen. Na uliyekuja na sadaka, Baba Mtakatifu, Mungu mwaminifu, tazama hizo sadaka za watoto wako, ukazibariki kwa uweza na nguvu zako Bwana, wakawe baraka kwa utukufu wako. Amen. Basi Mungu akubariki kuhani. Msalimie mwenzako, mwambie kuhani, fanya kazi uliyoitiwa, uwe mpole. Haleluya. Amen. Nitakuwa hapa kwa ajili ya huduma ya mmoja.